Karibu tujifunze. Leo tunaendelea na mafunzo yetu, na kitu ambacho leo tunaangazia ni namna gani ya kufahamu jinsi pesa inafanya kazi. Mafunzo yetu juu ya namna ya kukuza biashara yako. Sasa leo tunaangalia kipengele cha ni namna gani pesa inafanya kazi. Sasa ili uweze kukuza biashara yako na kuifikisha pale ambapo unataka iende, ndoto yako ya biashara ifike, kitu kimoja hapo pamoja na mengine cha kufahamu ni kufahamu namna gani pesa inafanya kazi. Sasa nitashiriki na wewe machache kuhusu namna pesa ambavyo inafanya kazi. Kwanza tunatakiwa tuelewe mambo mawili ya msingi au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba pesa huwa inabeba mimba. Na kitu chochote kinachobeba mimba huwa kuna mambo mawili ya kutokea, kwamba mwisho wa siku kinaweza kikazaa ama mimba ikaharibika. Unapokuwa umewekeza pesa mahali, ina maana ile pesa umebebesha mimba. Unapokuwa umewekeza pesa mahali na ile pesa uliyowekeza ikakuletea matunda, ina maana ile pesa imezaa. Unapokuwa umewekeza pesa mahali alafu ile pesa haijarudi ikapotea, ina maana mimba imeharibika. Kwa jambo la kufahamu ni kwamba pesa huwa inabeba mimba. Pesa inazalisha pesa. Kwa hiyo ni vyema kufahamu, ili kukuza biashara yako ni lazima ujue kwamba moja ya tabia ya pesa ni kuzalisha pesa zingine. Pesa hupenda kuzalisha pesa zingine. Lakini pia jambo la pili la kufahamu ni kwamba pesa ni bwana mzuri, lakini pesa ni bwana mkorofi. Pesa ni bwana mzuri, lakini pesa ni bwana mkorofi. Na jambo la tatu la kufahamu ni kwamba pesa ni mtumwa mzuri, lakini pesa pia ni mtumwa mkorofi. Jambo moja napenda kusisitiza kwenye hili. Kabla ya kuanza kujiuliza kwa nini pesa ni bwana mzuri au bwana mkorofi, kuna kitu ambacho napenda ujiulize. Katika mambo yote unayofanya ya kutafuta biashara, kutafuta pesa na nini na nini, je, ni wewe unaitumikisha pesa ama pesa inakutumikisha wewe? Ni jambo la muhimu sana kufahamu, hasa pale unapokuwa wewe ni mfanyabiashara na unatafuta pesa, unapambana ili upate pesa. Je, unaifanyia kazi pesa yako ama pesa yako ndio inakufanyisha kazi? Vijana wa mjini wanasema unapokuwa unatafuta maisha usisahau kuishi. Kwa nini wanasema hivyo? Inatoka kwenye huu msemo. Kuna watu ambao wanatafuta pesa, lakini katika namna yao kuitafuta pesa, zile pesa ndo zinawatumikisha wao. Wamekuwa ni watumwa wa pesa, wamesahau kuishi. Lakini kuna wale watu ambao wakati wanatafuta pesa wao wanaishi, ina maana wanazitumikisha pesa. Kama unaona kwenye biashara yako usipokuwepo kila kitu kinaharibika, kuna swali la kujiuliza. Kama unaona kwenye biashara yako faida pekee unayopata ipo katika namna ya pesa, kuna swali la kujiuliza hapo. Lakini pia unataka pesa kiasi gani kutokana na biashara yako? Je, pesa zilishawahi kujaa? Je, pesa zilishawahi kumtosha mtu? Je, biashara yako inakuingizia tu pesa ama kuna kitu kingine ambacho biashara yako inakuingizia? Hivyo basi, katika kufanya hizi biashara ili zikuingizie faida, ni vyema ukajitathmini biashara yako isije ikawa chanzo cha wewe kwanza kuwa na afya mbaya ya kimwili, ya kiroho na ya kiakili. Biashara yako isije ikawa chanzo cha wewe kuwa na mahusiano mabaya na watu. Kwa sababu gani? Unapokuwa biashara yako inakusababisha wewe unakuwa na changamoto za kiafya, ina maana wewe ile biashara yako ndio inakutumikisha, pesa zako ndio zinakutumikisha. Inapokuwa wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara sana, lakini unashindwa kuwa na mahusiano mazuri na watu, unashindwa kusaidia watu, unashindwa kufanya jambo lingine nzuri kutokana na biashara yako, ina maana wewe pesa zinakutumikisha. Lakini pia angalia, umegusa maisha ya watu wangapi kupitia biashara yako katika namna ya kuwasaidia, kutoa sehemu moja nzuri kupeleka sehemu nyingine nzuri. Ama biashara yako imeharibu maisha ya watu mangapi? Ni watu wangapi wametoka kwenye biashara yako wameenda huko wamefanikiwa? Ni jambo pia la kujiuliza. Ni watu wangapi umefanya nao biashara wameenda huko wamefanikiwa? Jambo la kujiuliza. Lakini kama umeajiri watu kwenye biashara yako, ni watu wangapi wametoka hapo wameenda sehemu nzuri zaidi ya hapo kwako? Kama unakuwa unaajiri watu lakini watu wanatoka kwako wanaenda sehemu mbaya au wanaenda kuharibikiwa kimaisha, kimalengo, kuna jambo pia la kujiuliza. Lakini Kama watu wanatoka kwako kama mwajiri wanaenda sehemu nyingine wanafanikiwa, kuna jambo pia la kujiuliza na kujipongeza. Hivyo basi ni vyema ukatathmini biashara unayofanya ni inakutumikisha wewe au unaitumikisha hiyo biashara. Ni vyema pia kutathmini vile unavyotafsiri pesa, kwamba pesa ndio kila kitu katika maisha yako ama kuna vitu vingine vya muhimu. Lakini pia ni vyema ukajiuliza biashara yako vile ilivyo imegusa maisha ya watu katika namna gani, katika nzuri au mbaya. Je, ni changamoto gani ambazo wewe binafsi kama mmiliki wa biashara unahisi unazipata kutokana na wewe kuwa na hiyo biashara yako? Na je, ikitokea hiyo biashara yako leo imekufa, mahusiano yako na watu yatabakije? Je, mahusiano yako ulionao na watu ni hiyo biashara yako tu au kuna kitu kingine? Ikitokea leo Mungu ameamua kuchukua biashara zako zote, huna kitu. Je, hali yako, status yako itabaki vile ilivyo ama utashuka? Watu wataendelea kukuheshimu au wataacha? Na je, jiulize, watu wanakuheshimu kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya mafanikio yako au kwa ajili ya pesa zako? Tuchukulie kwa mfano, kila kitu ulichonacho ukakiacha hapa, ukaenda sehemu ambayo watu hawakufahamu. Je, watakuheshimu au hawatakuheshimu? Utaishi na watu vizuri ama hutaishi na watu vizuri? Hivyo basi, ni vema ukajitathmini kama mmiliki wa biashara. Ni kwa namna gani pesa inafanya kazi na ni kwa namna gani pesa unaichukulia katika biashara yako. Hivyo basi, tuendelee kujifunza, tupe na wewe mrejesho. Pesa unaichukuliaje kwenye biashara yako? Pesa unaichukuliaje katika maisha yako ya kila siku? Je, pesa ndio kila kitu? Kuna mambo mengine ya msingi. Lakini je, biashara yako imegusaje maisha ya watu wengine? Lakini pia kuna wale ambao sisi ni waajiri, tumeajiriwa. Je, umewahi kuajiriwa na mtu ambaye amegusa maisha yako katika hali nzuri, lakini umewahi kuajiriwa na mtu ambaye unajuta kwa nini amekuajiri? Lakini je, kuna watu wengine wakiajiri watu, watu wanaishi hapo milele, lakini kuna watu wengine wakiajiri watu hawakai hapo. Hivyo shirikisha na sisi, utuambie hapo chini. Pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Washirikishe wengine pia waweze kujua na waweze kupata huu ufahamu, lakini pia tuweze kujua na wengine wao wanasemaje. Karibu tujifunze.